Ilikuwa ni majira ya saa 12 jana, nilikuta mbuzi zimefichwa mazingira kama haya. Sasa nilivyokuta hao mbuzi nikadhani kwamba ni wa kwangu, lakini nikafanyaje? Nikafanya uchunguzi nikakuta sio wa kwangu wa mbuzi. Ikabidi nitafute uongozi, nikampigia mwenyekiti wa mtaa. Nilivyompigia mwenyekiti wa mtaa akasema kwamba ngoja tufanye utaratibu wa kuja kuona mbuzi, akawa ametuma kama askari. Wakaja wakawafanyia uchunguzi wakaona, lakini kila mtu akawa anajiuliza kwamba ni wa nani, lakini shindikana kujua kwamba ni wa kina nani au mbuzi. Tulichokifanya tukawaacha hao mbuzi, ilikuwa ni majira kama vile saa 2 za usiku, wakaondoka maaskari wakaondoka. Sasa ile tukio hata mimi mwenyewe limenishangaza kwa sababu hao mifugo sijawahi kuwaona hata kama wanachungia mazingira ni wageni, unaona? Maana nijaribu kuchunguza mazingira nyumbani kwangu na kukuta mbuzi wenyewe wako salama. Kwa hiyo kiasi kwamba hili tukio linashangaza kwa kweli, kwa sababu ukiangalia hata kama sisi watu wafugaji wa mbuzi tunachotakiwa ni kuwa waangalifu kwenye upande wa mifugo, lakini jambo kama ni mambo ambayo yamefanyika ni mambo kama vile ya uhasama, sijajua.
Kweli mbuzi tumeziona zimeuawa, ila kwangu hili jambo sio geni kwangu. Nasemea hivyo ni kwa sababu moja, mimi ni mfugaji. Mimi nishagaibiwa mbuzi 18 zikamaliza siku 4, nilienda kuzikamatia Kago. Na hilo sio tu, ni mara nyingi zinaibiwa, lakini waga nazipata. Lakini hili tukio limeniumiza kwa sababu kila mbuzi imenyongwa imewekwa sehemu yake. Hizi mbuzi sio kwamba zimepewa sumu inavyoonekana, ni mtu roho mbaya alikuwa ananyonga anatupa. Zingine unaona wamechinja wamepeleka mboga, zingine zimeliwa na fisi. Ile sio mbwa, ile ni fisi. Kwa hiyo hii tabia ipo Rukilini, maendeleo, watu hawahitaji maendeleo.
Hii mbuzi haijafia kwenye maeneo yenyewe. Hii mbuzi inaonekana kama imebebwa ikaletwa, kwa sababu ingekula kwa mfano kama mazao ya pale pale ingefia maeneo yenyewe, lakini imebebwa inawekwa mafungu mafungu.
Kuna tukio lilitokea jana saa 2 usiku, na sisi kata Bomambili tumepata taarifa asubuhi ya leo. Tukio lenyewe ni mbuzi zinasemekana mbuzi 17 walikutwa wamekufa na polisi jamii ambao walikuwa wanafanya ulinzi shirikishi usiku, baada ya kupigiwa simu na mganga jirani maeneo haya kwamba kuna mbuzi 17 wameonekana wamekufa katika eneo hili. Na kiufupi mpaka sasa hatujampata mmiliki wa mbuzi hawa. Tunaendelea kufuatilia jamii jirani ili waweze kufika na kuwaona mbuzi hawa na kujua ni wanani, mmiliki ni wanani, ili naye akifika ili aweze kuchukua hatua na kuona namna gani anaweza kasaidizana na polisi kwa ajili ya upelelezi na kujua tukio hili limesababishwa na nini. Tukio hili ni uhalifu. Ni uhalifu na waliofanya ni wahalifu, na wakibainika wakamatwa watachukuliwa hatua kama wahalifu, kwa sababu haijawahi kutokea hapa mjini, hata kama kuna uzagaji wa mifugo mjini, kwamba kuna mauaji au uuaji wa namna hii kutokea. Kwa hiyo ninachoamini hapa sasa kwamba ni uhalifu umetokea, lakini vivyo ni washauri wananchi wa Geita hapa mjini, mji umekua, mji unaendelea kuwa mkubwa, watu kufuga mbuzi za kuzagaa mjini kwa kweli inakuwa sio ustaarabu, na ndio maana tunazo sheria ambazo zinatuongoza kwamba maeneo ya mijini mbuzi wafugwe wale ambao ni wa ndani, wanaletewa chakula, wanafanywa malisho wakiwa ndani, lakini kufuga mbuzi wa kuzagaa mjini hairuhusiwi kisheria, sio utaratibu.